Sikia sifa anazozimwaga hapo kwa Amina. Umemwelewa mgeni?
Mwache asifie, mwache asifie.
Haijawahi kutokea.
Mwache, mna tawakali huwa anasema.
Mimi sijawahi kumsikia. Sio kwa sifa hizi.
Basi ukubahatika.
Amina, au una bahati mama, umekuja na bahati zako mpenzi. Ya, msikilizaji karibu sana. Tupo kwenye Ongeza Bando na kama nilivyokudokeza mwanzo kwamba tutakuwa na mgeni hapa. Huyu ni mmiliki wa It's All About Cards, stationery kubwa sana hapa jijini Dar es Salaam ambayo imejiwekea brand kwa sababu inafahamika, wana wateja wengi, yani wa kumwaga, na hakuna siku wanakosa kazi hawa watu. Kwa hiyo tumemwalika hapa Amina Swed tuje tujifunze mengi yani kutoka kwake akiwa kama mmiliki, kwa sababu hustling alikoanza tunaamini siko hapa mahali amefika. Mimi ni Rita Chwalo, niko na Houston Msowoya. Amina, karibu sana, jisikie vizuri eh?
Asante.
Hongera. Inabidi uongeze sauti kama ile tunakuaga wote gym.
Asante.
Itoke hiyo sauti. Itoke hiyo sauti kama inapotokaga gym. Yeah. Niambie mama, kazi zinaendaje?
Zinaenda vizuri, namshukuru Mungu.
Na pilika pilika.
Namshukuru Mungu, mambo yanaenda.
Mambo yanaenda vizuri.
Mhm.
Wow, tunatamani kujua kwanza utupe kahistoria kadogo ka hika niite kampuni eh? Ni kampuni.
Mm.
Si ni stationery lakini ni kampuni na unafanya mambo kadha wa kadha eh.
Mhm. Mhm.
Tupe kahistoria kake kidogo ulikoanzia.
Ofisi stationery hii imeanza kama miaka 3 iliyopita. Nilianza taratibu, nilikuwa nafanya stationery za kawaida, tulikuwa tunauza vitabu.
Endelea mama.
Lakini baadaye nikaanza kutengeneza kadi. Nilimtengenezea mtu mmoja akaona kadi nzuri, ikaenda mtu wa pili, mtu wa tatu. Baadaye nikaamua nifanye official kabisa kutengeneza special cards na wedding stationery zote. Ndipo ilipoanzia It's All About Cards.
Okay. Ni miaka mingapi imepita?
Ni kama miaka mitatu iliyopita.
Miaka 3 hivi. Ulianzia nyumbani au ulianzia wapi?
Hapana, tulikuwa tuna duka la kuuza vitabu, stationery ya kawaida. Lakini sasa nilipomtengenezea mtu mmoja akapenda, akamwita mtu wa pili. Nilianza kutengeneza labda kwa wiki moja, baadaye zikaja 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo sasa nikaona kwamba hichi ndio kitu ambacho nakiweza zaidi. Kwa hiyo nikaamua nijikite zaidi kutengeneza kadi peke yake na wedding stationery zote.
Okay.
Tukirejea katika biashara ya stationery na utengenezwaji wa kadi, tunasema kwamba sio biashara ngeni, na ukifika katika stationery nyingi unapata huduma kama hiyo. Tuangalie tofauti ya stationery nyingine ama wale wengine ambao wanafanya shughuli hizo za utengenezaji wa kadi za shughuli mbalimbali na It's All About Cards.
It's All About Cards, tuko basically tunafanya wedding stationery kwa kumaanisha kwamba tunatengeneza sana kadi za harusi, zawadi za maharusi na vitu vyote vinavyo contain kwenye harusi. Tofauti na stationery zingine wanauza labda madaftari, vitabu, pen na nini.
Yes.
Sisi tuko basically kwa ajili ya events.
Oh. Okay.
Tofauti tu na utengenezaji kwamba mimi nakuja pale It's All About Card kupata huduma, yani kitu gani cha tofauti, huduma ipi ya tofauti ambayo nitaipata itakayonifanya kesho nirejee tena pale kupata huduma kwenu?
Huduma ya kwanza ya tofauti ni kama jina linavyosema, It's All About Cards. Tupo basically kwenye cards.
Aha. Kadi zenu zina utofauti gani?
Kadi zetu ukizitazama na kadi zingine hauwezi kuzifananisha, tuko tofauti. Tunajitahidi kutengeneza handmade na ready made. Kwa hiyo ukija ukiangalia stationery jinsi ilivyo, kadi za ready made ni zile ambazo tunanunua material labda China, alafu tunakuja tunafanya finishing, na zingine tunatengeneza from scratch.
Mnajitahidi kutengeneza? Oh. Okay, mnatengeneza nyinyi wenyewe.
Sisi wenyewe, yeah.
Good.
Twende kwenye ubunifu. Unajua nimeshawahi kwenda shughuli tofauti tofauti na nishakutana na kadi tofauti tofauti, nakutana na kadi unakuta ni kaope na tu kadogo kazuri, lakini kako na picha ya mwenye shughuli yake. Yani kadi fulani zinavutia. Sasa napokuja It's All About Cards, umezungumza hivyo, kuna zile red made na ambazo mnazitengeneza nyinyi from the scratch. Yani sasa mimi nataka kuja nitapata kipi cha tofauti na nisiende sehemu nyingine kutengeneza?
Kwanza ukija mandhari ya duka jinsi ilivyo, alafu na design ambazo tunatengeneza, hauwezi kufananisha na stationery zingine. Hata kwenye stationery zingine huwa tunawatengenezea wao wenyewe wanauzia wateja wao.
Tafadhali.
Oh, mnawatengenezea kwa jumla.
Yes.
Alafu anaenda kuuza reja reja.
Yes.
Siri ni nini?
Siri ni ubunifu na kutengeneza vitu tofauti na vitu watu wengine wanavyotazama. Labda hata mfano mtu anaweza kaangalia peji yangu mimi ya Instagram akafananisha na peji zingine, niko na utofauti wa namna ambavyo natengeneza.
Niko hapa tayari.
Kwa sababu hichi kitu nafanya sio kama kazi, nafanya kama passion yangu. Kwa hiyo ni rahisi mimi nikashika karatasi nikasema hii nitaibadilisha hivi na watu wakakubali, namshukuru Mungu.
Okay. Hebu mshawishi msikilizaji ambaye anasikiliza sasa hivi Mamamia kupitia EastAfricaRadio kwamba unajua kuna watu wanataraji kuoa mwezi wa 6 hapo sasa, bado wako kwenye michakato, anataka pia, unajua shughuli inaanza kuanzia kwenye maandalizi. Sasa hebu mshawishi kwamba akija pale It's All About Card atapata kadi ambazo yani kwamba hata ile shughuli ikipita, lakini pia yeye mwenyewe akibakiwa na ile ya kwake tu anasema kwa kweli hapana, hii ni kumbukumbu.
Anaweza asiichane kadi yake akaweka kumbukumbu.
Mimi namshauri kama mtu anataka kufanya sherehe, kwanza inabidi aje kwa ajili ya kadi za michango. Tunajitahidi sana kutengeneza kadi. Mtu hata ukimpa kadi ya mchango asema wow, kadi ya mchango iko hivi, hiyo sherehe itakuwa vipi, itakuwaje?
Itakuwaje? Ndio.
Same as kama nikitengeneza kadi ya mwaliko, mara nyingi mtu akitazama kadi anasema kama sherehe, unajua kuna kadi zipo za aina mbili. Kuna kadi unaweza ukaona hii acha tu nile nyumbani maana hii sherehe sijui kitatokea nini.
Ndio.
Ndio.
Lakini kuna kadi unasema kama kadi iko hivi ina maana huko
Lazima huko mambo yatakuwa.
Sherehe. Yaani inakupa picha ya shughuli itakavyokuwa.
nitakapoenda inakupa picha ya shughuli jinsi ilivyo. Ni sana kadi tunasema ni kama vile ujenge nyumba nzuri alafu ukiwa hauna ufunguo hauwezi kuingia.
Okay.
Kwa hiyo watu watafanya maandalizi yote, lakini mwisho wa siku lazima tutengeneze kadi kwa ajili ya kualika wale watu ambao umetarajia waje kwenye sherehe yako.
Ndio.
Kwa hiyo mimi namshawishi mtu aje angalie, aone tofauti yetu na kazi zetu na tofauti na kazi za watu wengine.
Msikilizaji, muda huu wakati Amina Swedi akiwa anaendelea kuzungumzia hapa shughuli yao ama kazi wanazozifanya pale It's All About Card, unaweza kwenda katika akaunti ya Instagram na ukawatafuta pale It's All About Card ili ukaona kile ambacho wanakifanya.
Kazi wanazozifanya.
Mimi na shughuli yangu na wala sitaki kutengeneza kadi. Namfuata tu Rita, bwana, mimi nategemea kuozesha binti yangu, kwa hiyo bwana unichangie, na kima cha mchango ni kiasi fulani, lakini wewe ndugu yangu pale utaangalia kiasi fulani. Yaani kwani lazima mimi nitengeneze kadi? Kwani nikiwaambia watu kwa mdomo kuna tatizo gani?
Na siku hizi mambo yamebadilika katika hilo ambayo Yusta anazungumza. Unajua kuna kadi siku hizi unapigiwa picha, una nani, unatumiwa kwenye nini, kwenye WhatsApp, imeisha hiyo.
Kuna magrupu ya WhatsApp.
Tofauti unajua ukimpa mtu kadi ukampelekea anaona jinsi gani serious ulivyo. Kwa mfano nikikupigia simu nikakwambia Rita kwamba na sherehe mwezi wa 6, nimekwambia mwezi wa 4. Obvious ikifika mwezi wa 6 nikija kuambia nilikwambia sherehe yangu mwezi wa 6, utasema ulisahau. Kwa mfano kama hizi kadi za online tunaita e-cards. Sasa hivi bado hazijakuwa kwa hapa, bado haziwezi kuapply vizuri.
Hazina soko sana.
Kwa sababu sio kila mtu anatumia simu anatumia mtandao, mwingine atakwambia sikuwa na bando, anakwambia simu yangu ilipotea. Kwa hiyo sasa ukimpa mtu kadi anaona how serious you are.
Ndio.
Tofauti na vile nikija kukuambia kwa maneno nikakwambia unajua mchango, mtu akitumia mchango unaweza kusema sikuuona. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo nashauri watu ni vizuri kwenda kumpa mtu ujumbe anaona ni jinsi gani ilivyokuwa na umuhimu hiyo nani, hiyo sherehe yako. Kwa sababu labda nikwambia kima cha mchango labda itakuwa 30,000, 50,000. Lakini unaweza kusema ulisahau, watu wana mambo mengi.
Ni kweli.
Kwa hiyo ya harusi ndio.
Unasahau hata siku yenyewe ya harusi kwanza.
Mteja anapokuja pale It's All About Card anahitaji huduma. Anakuja bwana, mimi nataka kadi, kuna kadi fulani niliona, kuna huduma yoyote ya ushauri kabla hata ya kuangalia bajeti yake kwamba pengine yeye anataka kadi za namna fulani.
Ndio, kuna ushauri. Kwanza nitakuuliza sherehe yako itakuwa ni lini, nitakuuliza rangi za sherehe, nitakuuliza ulikuwa unapendelea muundo upi, utaangalia katika zile design zetu, na pia nitakushauri kwamba hii inaweza ikawa inafaa au hii hapa haiwezi kufaa. Pia tutazungumzia kuhusu bajeti yako. Tunajitahidi sana kuendana na bajeti za mtu.
Ya
Ya muhusika.
Kadi zetu tunaanzia kuanzia shilingi 300, kadi kamili. Kwa hiyo shilingi
300, kuna kadi ya 300.
Iliyokamilika ambayo iko ina nakshi nakshi zake nzuri.
iliyokamilika kabisa. Yes, kuanzia 300 kabisa kabisa.
Okay.
Na watu wanazifurahia. Kwa hiyo tunaweza kudili na wateja pia wa aina zote, kuanzia wateja wanaochukua kima cha
Wow.
Hali ya chini, ya kati na wa juu.
hali ya chini, ya kati mpaka kadi ya bei ya juu. Yes.
Sasa kwa mfano kama hapa nimepita kwenye akaunti yenu hii ya Instagram, nimeona hii wedding passport. Ni kadi ya harusi ama ni hiyo wedding passport, yani sijaelewa.
Ngoja atakuja kuijibu, Kuja kuijibu vizuri Amina juu ya hilo.
Hiyo ni
Maana passport tunajua ya kusafiri.
Mwenzangu, sasa hii wedding passport hii vipi mwenzangu?
Passport hiyo vipi? Tupe mchapo, na leo tunapata michapo kutoka kwa Amina Sweid, mmiliki wa It's All About Cards.
Mkurugenzi kabisa, mkurugenzi mwenyewe jamani.
Inaitwa It's All About Cards.
Yes.
It's all about cards.
Yaani hapo ni mwendo wa kadi tu, stationery yake amazing sana.
Alafu
Pale ukuti madaftari, ukuti vitabu, ukuti nini, yani pale ni mwendo wa kadi tu, wamejikita hivyo.
oh.
Na kadi za nini? Tuna nini? Maana tumesema sherehe kwa ujumla. Hebu tuainishie.
Kuna kadi labda za kipaimara, za kitchen party, begi party, harusi, send off, single.
Kipa imara, kitchen party. Single? Kadi za single zikoje?
Singo. Singo kwanza shule ya singo waijua mama.
Hii shughuli ya single ikoje? Hebu kwanza niambieni. Kwamba niko kama hivi mimi naweza nikaandaa sherehe.
Bibi we.
Yusta atakuwa msemaji wangu kwa hiyo.
He.
Hebu niambie shughuli za single zinakuwaje shoga yangu?
Jamani hilo singo mtu anasingwa kule mama singo.
Ah, single ya kusingwa. Sasa single mimi nikajua SINGLO.
Ehe.
Kadi za
E kwamba single ya ndio.
Kwa hiyo pia mama unajua raha ya shughuli ualikwe na ukialikwa ualikike.
Ah, kama vile tuseme jando na unyago tumezoea sie.
Jando jando unyago unyago mama.
Kufundwa, yani somo lo fulani anafundwa.
Yaani sasa siku hizi hiyo singo siku hizi watu wanafanya pia kwa mtindo mwingi tu.
Yeah.
Kwa sababu zamani ulikuwa upewi kadi wala ualikwi. Kuna vigezo na masharti yake, yani vigezo vilikuwa vinazingatiwa, lakini sasa hivi kuna namna nyingi watu wanafanya singo.
Ndio.
Kuna na hata wewe mwenyewe pia unaweza ukaliandaa singo lako likawa tofauti na atakavyoandaa Bi Amina.
Aka.
Ehe. Lakini mimi nikwambie tu msikilizaji jamani, yani kwa wewe ambaye umeshapata nafasi ya kutembelea kwenye ukurasa wao wa Instagram pale, It's All About Cards.
Mambo mengi.
Jamani.
Kumekucha, page kwanza ina wafuasi kama wote, mashabiki kama wote.
Yani mimi nikwambia kwanza nakwambia mama, nilikutana na hiyo wedding passport mama. Yani pale unakutana mama wedding passport, unajua passport ilivyo mama, miuli kama yote kuonekana kwamba wewe mama umeshafika Ukraine, ushafika Urusi mama. Upo mama. Mama kitabu chako wafanya kukifunua tu na pale tunaona visa yako ya kwenda Uturuki.
Hivyo.
Sasa hebu tuende kwanza.
Kwani hiyo ni ipi?
Kwa nini sasa hii passport, hii wedding passport? Alafu pia nimeona na hizi nini za zawadi. Kwanza tubaki kwanza kwenye hizi wedding passport, ndio mambo ya ubunifu au ndio nini?
Kwenye passport, yeah.
Ni ubunifu, ni aina ya ubunifu. Ni moja kati ya aina ya ubunifu kwamba mtu unajua ukiwa unatengeneza unafanya sherehe lazima ualike watu kwa style.
Of course.
Mtu akiangalia labda anaona labda kama kadi ya hiyo ya passport labda velvet, anashangaa hivi mbona iko hivi. Kwa hiyo inakuwa inamhamasisha mtu aje aone kutoka kuna kitu gani.
Ndio. Yaani mimi siitupi hapa. Haya, hii hapa kadi mwenzangu wa
Hiyo sio kadi, hiyo ni beji ya wanakamati, zile kuwatambulisha wanakamati au kujua wahusika wa sherehe.
Okay. Mwenzangu tushazoea watu wanavaa viua.
Mnatengeneza na hizo.
Wengine washazoea mama wanavaa viua vile.
Kwa hiyo kuna beji pia na hiyo pia mnafanya.
Tena hii mama wafanya hii hapa wafanya kuinanili kama wale ambao wanaovaga kwenye suti, mama wanatia
Tunafanya.
Unafanya kupachika hivi.
vile, wafanya kukipachika mama tas.
Sawa. Ni kitu gani kingine mnakifanya ambacho kinaendana na sherehe sherehe?
Tunatengeneza labda mabango, tunatengeneza vitu.
Mabango yakoje?
Ila kwa mfano kama unakuta zile banners zile zimepigwa picha za maharusi. Sio kwa ajili tu ya maharusi na kwa ajili ya shughuli zingine.
Oh.
Tunatengeneza vitabu.
Vitabu.
Labda vitabu vya receipt, invoice, hivyo vyote tunafanya.
Ah, okay, good. Nimeona pia kuna kitabu kile cha wageni wanaokuja kwenye harusi na hiyo.
Pia tunatengeneza.
Nimeona maputo, mama sema mama, zungumza mama.
Tunafanya vitu, yani vyote vinavyohusika na wedding stationery, kuanzia tissue, vitambaa, handkerchief, vitu vyote vile ambavyo vya stationery vinavyotolewa kwenye masherehe tunahusika navyo. Na sio lazima iwe sherehe ya harusi, hata inaweza kuwa hata party za ofisini kama sasa hivi Ramadhani, kuna
Birthday party. Ndio,
Oh.
makampuni yanaalika watu kwa ajili ya iftari, kwa hiyo tunatengeneza hizo kadi.
iftari. Sawa sawa.
Okay.
Kadi za msiba pia watu wanaalikwa siku hizi kwenye msiba, kwa ajili ya
Na of course ndio
We kwenye msiba watu wakuja
funeral.
Kuna msiba mmoja tuliulizwa mwenzangu, are you invited kwenye msiba?
kula tu.
Na kadi zilitoka maalum, watu walialikwa pale wakaenda.
Kama
Nimeona kuna gift package. Hebu tuelezee hii nayo inakuwaje?
Gift package kwa mfano kama kwenye harusi inakuwa inawafanya wale wageni wakukumbuke, ni kama shukrani yao ya, wewe ni shukrani yako kwa wao kuja kwenye sherehe yako.
Ndio.
Kwa hiyo ni souvenir, ni kitu ambacho kinafanya watu wakumbuke kwamba tunaenda kwenye sherehe fulani, tumepewa labda handkerchief, tumepewa diary, tumepewa kikombe, tumepewa hivyo.
Okay. Nimeona mpaka hizi sijui ni champagne pia mnaweza mkazilebo.
Tunazi label, tunaweza kuweka picha ya wale wahusika wa sherehe au tunaweza tukaweka urembo ambao mtu akimaliza hawezi kuitupa, unaweza kufanya kama kitu cha deco, ukaweka labda ua juu ukapamba hivyo.
Wow. Nimependa ubunifu mwingine Yusta. Kuna maboksi yale ya kuwekea pesa siku ile ya sherehe. Unajua kuna wengine mambo mengi anasema mimi nitaenda tu nitampa bi harusi au bwana harusi kiasi fulani cha pesa. Sasa pale mi si MIMC na kuaga shughuli. Hivi unajua mtu anakuja na likapu tu.
Yaani likapu tu linawekwa hapo linafunikwa na kitambaa, utajua wenyewe.
Bwana kapu.
Ndio. Sasa nimependa hii kweli, nyinyi ni wabunifu. Hili boksi. Umeliona ile? Iangalie hiyo. So umeliona boksi hilo?
Wow.
Hili ndo la kuwekea pesa.
Alafu tena pia ilo box hapo hata mtu aibi. Kuna watu wana tabia mbaya yani wewe umependa ubunifu wa pesa, lakini mimi ilo box nimependa pia ukubwa wa uwekaji kile kiasi cha pesa.
Ndio.
Maana kuna mtu mmoja mwenzangu alikwenda kwenye shughuli hapa hapa Bongo, Dar es Salaam hii.
Dar es Salaam hii.
Alikwenda kwenye shughuli mwenzangu, kafika pale mkono mtupu, hana hata senti. Box ile silikukubwa hivi, nafasi silikukubwa.
Ndio likapu.
Mama kaingiza mkono kanyanyuka na shilingi 10,000. Wanakamati wakamwona mama, walimfuata mpaka nje. Wanakamati walimfuata mpaka nje, aibu wewe.
Walimsalandia.
Walimuona, wanakamati wakamfuata mpaka nje, akamwambia baba rejesha pesa. Tena mwanaume mama tumbo kama lote.
Mama yangu.
We kitambi chote kwa shilingi 10,000 ya shughuli. Nimeona hii hapa inaitwa executive card. Mimi nilivyoona mwanzo
Akili.
Kitabu chote ukaibia shughuli.
nilijua na nilijua tuzo. Hey, maana mwenzangu uko kama kioo mwenzangu, maandishi ya dhahabu mama, yani full ngai ngai.
Mbona mimi sioni jamani, nionyeshe.
Shauri zako hiyo hapo.
Ah, okay. Na hiyo ikoje?
Hiyo inaitwa ni acrylic cards. Ni kadi kama ina material kama kioo au plastiki.
Oh.
Okay.
Ni pia ni moja kati ya ubunifu kufanya kuwavutia watu na kuona mtu amefanya sherehe yake kwa style tofauti.
Ndio. Wow.
Sawa, na ndio hiyo material ambayo mnaagiza kutoka nje, mnakuja mnaidecorate.
Material, yes, kuna material tunakuwa tunaagiza nje, material zingine tunapata hapa hapa.
Ni mnafanya.
Hivi sasa jamani, sikilizeni. Stationery ni nyingi, hatukatai, na watengeneza kadi ni wengi sana, lakini unajua kama tunavyosema jamani, shughuli yani shughuli kufana kwa shughuli kunaanzia kwenye maandalizi na maandalizi kuanzia kwenye kadi. Maana hapa mwenzangu sasa hizi zawadi bishosti ama ndo kadi za mwaliko zimefungwa kwenye miko.
Yaani hiyo inakuwa ni kadi na zawadi hapo hapo. Yaani mtu anapata mwiko, anapata na kadi hapo hapo.
Ai! Shoga yangu mimi nikiwa nafanya kitchen party cha mwanangu mwenzangu naja. Kwa kweli.
Hatari.
Bibi umeiona hii kadi?
Mami Mwali. Oh wow, amazing.
Umeona hiyo? Yani unaalikwa lakini pia unapata mwiko kwenda kupikia mboga.
Yes. Very nice one.
Hatari. Ha! Sasa Bi Amina, hebu kuja turudi kwenye hizi mali ghafi ambazo mnazitumia, kwa sababu kitu ambacho mimi nimekiona mnachokifanya nyinyi It's All About Cards sijaona kwa wengine. Hizi mali ghafi mnazotumia zinapatikana hapa hapa au kuna sehemu nyingine ambazo zinapatikana ndio maana mnafanya vitu fulani ambavyo yani mtu akiviona na akija kwenu anasema oh mama.
Kuna malighafi zingine tunaziagiza nje, lakini kuna malighafi zingine tunatumia material hapa hapa.
Jamani, na gharama hizi Amina, kwa kadi kama hizi
Hivi ni zote ni 300 au zinatofautiana?
Inategemeana na design, lakini design zetu zinaanzia shilingi 300.
Okay, kwenda juu.
300.
Kwenda juu.
Lakini mazungumzo pia yapo.
Aisee.
Na mazungumzo yapo, lakini ile ndogo kabisa ni 300.
Ni 300. Okay, sawa. Ehe, mnapatikana wapi ofisi?
Tunapatikana Mwenge opposite TRA.
Kumbe ni hapa tu Mwenge.
Hapo Mwenge tu, hata sio mbali.
Yo, mimi nikajua hata sijui wapi napiga mapicha picha yangu nije hapa.
Na ni rahisi, hata mtu anapanda basi ni rahisi kufika, hawezi kupotea.
Sawa sawa.
Mwenge
Mwenge opposite TRA, Mwenge karibu na geti la kutokea la TRA.
la TRA mnatazama.
Upande wa pili kuna frame za maduka.
Ah, okay. Kwa hiyo pale nitakutana na bango kubwa, it's all about cats.
It's all about yes, yes.
Sawa sawa.
Jamani, kuna kadi mpaka za vioo.
Yaani ushindo mwenyewe.
Yaani kuna kadi mpaka za vioo, na hizo kadi za vioo mwenzangu, yani unavyopewa ile kadi Hebu ngoja kwanza, hebu wape watu namba za simu, kwa sababu yani hapo tayari jamani, shughuli, jamani, shughuli, maandalizi, jamani, msituletee vikadi vyenu, vikadi vya mimi.
Hadi raha. Tuwe na mawasiliano.
Kuna mimi, unajua mimi sikufichi, kuna watu walishaniletea kadi, kuna watu yani kuna watu walishaniletea kadi mwenzangu, hata sijachanga wala sijafanya chochote, kwanza nimeatupa huko, nikasema ni kadi gani hili?
Angalia hii kadi ya mchango, hata ujisikii kuichana. Kadi nzuri. Kadi la ovyo.
Yani kwanza
Ujisikii kuheshimiwa.
kadi yenyewe inakuhamasisha kutoa mchango, unajua.
Ya unaona kama sasa mtu hapa kagaramia yani. Kwa hiyo na mimi acha nimshike mkono.
Hem, tupe mawasiliano bidada.
Tunapatikana kwa namba za simu namba 0717 314 009.
Turejee tena namba ya simu
0717 314
0717 314, yani 314 009
009. Au namba yetu nyingine 0621
0621
025
025
830.
830.
0. Sawa sawa.
Karibuni sana.
Na Instagram jamani, wanapatikana It's All About Cards.
About
Neno la mwisho, hebu waambie wateja, waambie wakuje.
Ninawaambia wateja wangu karibuni sana, hasa kwa sababu sasa hivi tunaelekea kipindi cha msimu wa harusi. Baada ya Pasaka, Ramadhani, tunaingia kwenye msimu wa maharusi.
Ndio.
Tunawakaribisha, tuna design nyingi mpya, alafu bei zetu ni nafuu sana. Fikiria kuanzia 300, 300 tu.
300 jamani. Unajua 300 hata makumbusho ufiki mwenzangu, labda kondakta kuone huruma. Yaani kutoka kituo cha Mwenge ITV, kutoka kituo cha Mwenge pale mpaka makumbusho mwenzangu nauli shilingi 400. Sasa lakini wewe kwa shilingi 300 wapata kadi. Yeah?
Samson Chaza akatengeneza kadi za mialiko huku.
Kwa kweli.
Tutamuunganisha, tuna mwenzetu
Sawa
Anatarajia kuoa.
anaoa.
sawa sawa.
Tutamuunganisha umtengenezee kadi kuntu.
Kwa hiyo karibuni sana. Pia tunatoa ushauri. Ushauri ni bure, mtu unaweza ukaja ukaangalia tukakwambia kwamba hii ni sawa au hii sio sawa, hivyo.
Wow.
Karibuni sana.
Lakini pia pale kwenye gift package jamani. Tumezoea tunakuja kwenye mashughuli mnatugia zawadi. Mambo kutugia vibakuli mkononi hatutaki. Ikatengenezeni package zile za kuwekea zawadi, tunapokuja pale tuwekeni hivyo vibakuli. Mimi nakwambia kuna shughuli moja mama alikwenda Zanzibar, mama pale Unguja. Mama shughuli kwanza ilo kadi lenyewe kwanza ukiliona.
Hatari.
Mama unafika pale hiyo package mama wapewa mtungi wa gesi mama. Na hivyo vingine unavyopewa kwenye na michango ya kawaida tu mama, unapewa mtungi wa gesi.
Shoga ulichangia shilingi ngapi ngapi mtungi wa gesi?
Sio mtungi labda uko tupu, wapewa fulu mama.
Mtoto wa rais huyo, mtoto wa kigogo huyo aliolewa na hela kwao.
Wanakwambiaje Royal Family mama.
Ai, hatari.
Ai, Biamina. Biamina.
Na
Ah, mama watu wanakuja.
Mnafanya kazi saa 24?
hapana, tunafanya kazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 usiku.
2 asubuhi mpaka 2.
Na siku zipi ambazo mnakuwa wazi?
Tunafanya kazi Jumatatu mpaka Jumamosi saa 2 asubuhi mpaka saa 2 usiku, alafu Jumapili saa 3 asubuhi mpaka saa 9 mchana.
Kwa hiyo Jumapili ndo nusu siku.
Okay.
Kwa hiyo hatufungi duka.
Jamani mkaribie sana, it's all about card. Mwenge tu hapo, Mwenge tu jamani. Tena Mwenge pamekaa, unaitoka Gongo la Mboto, unaitoka wapi Mwenge?
Mwenge karibu na ofisi za TRA vinatazamana.
Unaitoka wapi mama?
Nenda katengeneze kadi ya heshima babu wetu, heshimishe na si wachangiaji.
Yani upotei.
Unaletea kadi kama umetoka kuiokota.
Habari ndio hiyo. Mimi nina kadi mama, sijaitupa mule ndani mama, ipo tu.
Ai, mambo gani?
Na sijui walitengeneza huku.
Amina. Amina Swed, mmiliki wa It's All About Cards, tunakushukuru eh. Karibu tena mama.
Asanteni sana, asanteni sana. Na wateja karibuni sana.
Yeah.